Yani vitachelewa. Na mimi sina utaalamu sana. Na ile jibu nikachukua ni jibu tu linaweza kawa ni kawaida tu. Labda sio hivyo ambavyo takavyo. Yani nikachukua ni kawaida tu baada ya lile jibu. Akasema sawa daktari. Kwanza nikawa nashukuru tu baada ya kumpata mtoto naambiwa yuko salama. Hata nilivyoambiwa kwa ajili taratibu taratibu nikawa sijachukulia uzito sana. Kabeba mwanangu karudi nyumbani. Siku ilikuwa furaha baba yake, mimi, baadhi ya watu wengine. Karudi nyumbani nikawa na furaha. Niko na mtoto wangu. Mtoto wangu akaa tunaendelea na maisha pale ya kawaida, mtoto mwezi mmoja, miezi mbili, maisha ya kawaida. Mtoto wangu akawa anapata mwili sasa. Akawa anapata afya, yani akawa na mwili mkubwa. Yani kwamba kwa kawaida hata kama ningesema na picha yake hapa kuonyesha ndio huyu, yani kwa kawaida kumjua mtu wote au mimi ambaye ndio sielewi chochote kumfahamu kwamba kuna shida nyingine yoyote, ikawa ni ngumu. Lakini sasa kilichokuwa kinanishangaza mimi, mtoto ni kulegea. Yaani ni miezi 4 5 bado yuko hivi. Wakaniambia mtafute mjomba wake amwekee kishoka, watoto wao wakiwaga shingo zinalegea, unawekewa kishoka na mjomba, shingo inakaza.
Kishoka ndo kini.
Kishoka yani kishoka cha kupasulia zile kuni. Kwa mazingira yenyewe mila na desturi huko, wanakwambia mtoto shingo ikiwa inalegea legea, unachukua ile shoka unamweka mjomba wake yale, anamweka kile kishoka, shingo inarudi. Na akiwa anatoa mate, alikuwa anatoa na mate mate. Mate ya pia umtafute shangazi yake umlishe kile chakula cha ambacho kina mate ya mtoto. Kwa hiyo bila yeye kujua, unamwekea labda kwenye mboga, akila yale mate yanakata.
Yaani shangazi mtu ndo wale mate ya mtoto.
Shangazi ya mtu yeye, yani mila zenyewe wenyewe wanavyoongea huko.
Mm.
Watu wazima. Mimi nikafanikiwa kule kuchukua kishoka mjomba wake kule akamwekea kile kishoka. Ili shingo ile ikaze. Akamwekea kishoka akatoa, lakini bado maisha yakawa ni yale ile shingo. Akasema huwezi tu kudawa mara moja tu ndio tayari itaenda na kaza. Basi nikajipa moyo, baada ya kishoka kile tatizo limeisha na itaenda shingo itakaa kama watoto wengine.
Mm.
Lakini sasa sio shingo peke yake, hadi miguu, mikono, yani unapompeleka ndio huko huko. Sasa una muda umefika kukalisha, sasa mkalishe hawezi, anadondoka. Sasa hii kishoka sasa imenisaidia, imewekwa kwenye shingo na huko na mikono na huko kwenye kukaa mgongo. Tena pale hata sikukumbuka hata kuchukua mate, si nimpe shangazi yake kaona, nikawa najiuliza tu maswali mengi. Lakini kuna muda nakumbuka mwana atakuwa kidogo kidogo, inanijaga ile. Baadaye nikamwambia babake, babake akaanza kusema, huyu mtoto mbona kama sio watoto wengine? Mbona watoto wengine fulani yule alizaliwa naye sawa sawa. Kuna wale watoto sasa tunaanza kunoti wale watoto ambao walizaliwa pamoja pamoja. Kuna rafiki yangu ambaye naye mimi nimejifungua baada ya siku 3 kajifungua yeye. Kuna mwingine nini, yani wale watoto sasa tuna waliozaliwa pamoja. Tunaona sasa wanapiga zile hatua zao za kawaida. Kimwangalia, lakini daktari alisema mtoto atakuwa kidogo kidogo. Kwa hiyo usiangalie hao wengine labda hawakuwa na matatizo ya kukua kidogo kidogo, au mwenzetu tayari ashaambiwa hivyo. Babake akawa sasa, hey, haiwezekani watoto wengine wanafanyaje na kuwaje? Maisha tena ndani akawa sio mazuri tena sana. Baada ya mtoto tena kuonekana na mazingira hayo. Ikaenda kuna mama mmoja alishafanyaga kazi ya udokta, anazalisha. Naye alikuwa tupo karibu yetu tu, tupo nyumba kama tatu. Na yeye mama yule akawa mteja wangu, pekee anafanya kazi saluni za kusuka suka, alikuwa naye mteja wangu, akanifuata akaniambia, unajua mwanangu, huyu mtoto ana shida. Kwa hiyo cha kufanya nenda CCBRT.
Mm.
Nipeleke CCBRT, CCBRT huko ndipo utakapoenda kupata ukweli wote. Akasema sawa. Nikarudi nyumbani nikamchukia yule mama kidogo. Sasa mama mbona ananipeleka hospitali kubwa hivi? Mtoto wangu ana shida kiasi hicho. Na mimi baada ya kutoka kwa hospitali niliambiwa baada ya mwezi urudi hospitali tena baada ya uchunguzi tuangalie tena tatizo la mtoto. Na kweli nilipotoka Temeke baada ya mwezi nilirudi na daktari tena alipomwangalia akasema hamna shida. Sasa shida gani tena aliona huyu mama? Ila nikasema na mimi pia naona kama sielewi. Miezi 9 kwa mtoto asikae. Ngoja tu niende CCBRT. Kwa mazingira ya kawaida mtoto miezi 9 bado ambaye hawezi kukaa. Nikasema ngoja niende. Kabla nichukue mtoto ngapeleka CCBRT. Sasa CCBRT ngapanga panga foleni, muda wangu umefika, nimeitwa jina langu, nimeingia. Daktari akampima miguu, akambonyeza miguu, akapima pima yenyewe anavyoweza, akasema huyu mtoto wako alilia? Nikamwambia hajalia. Akaniambia daktari, mtoto ana matatizo ya utindio wa ubongo. Nikamwambia utindio wa ubongo eh. Nikakaa kusema kama dakika 5. Daktari, utindio wa ubongo ni nini? Na ina madhara gani kwa binadamu? Na nini kifanyike ili hii hali itoke? Ili mwanangu naye apige hatua za ukaaji za maisha ya kawaida kama watoto wengine. Daktari akasema unatakiwa mvumilivu kwa sababu ni tatizo kubwa na huwa halina dawa. Tiba kusema tiba sasa tulitibie liishe. Hiyo ni tatizo endelevu. Tatizo endelevu. Kwa hiyo sasa lina madhara gani kwa mtoto au kwa binadamu ambao anapata tatizo hilo? Akaniambia Madhara yake ni kwamba mtoto anaweza asikae kabisa, maisha yake akawa kulala tu. Inategemea limwathiri kiasi gani au ubongo wake umeathirika kwa kiasi gani. Au pia wengine inaweza kuwa akapata tatizo na baadaye akaja akachelewa kukaa, akachelewa kutembea, lakini mwisho wa siku akaja akatembea. Lakini hawezi kuwa sawa kama watoto wengine ambao hajapata na hilo tatizo. Kiukweli yale majibu yalikuwa ni magumu kwa upande wangu, na hiyo siku ilikuwa mbaya sana kwenye maisha yangu ya kawaida. Nilitoka pale hospitali nikiwa na mawazo makubwa sana. Wakaanza kunianzishia zile phenobarbital, nikasema hizi dawa atakuwa anaishi maisha yake, atakuwa anakunywa robo kila siku ndani ya miezi wakanipa dozi ya miezi 3. Ndio nirudi tena hospitali. Nilitoka pale kwa mazingira ambayo kama unavyojua mzazi, ushapewa mazingira mwanao ana tatizo endelevu, na ni tatizo ambalo baadaye litampelekea asiwe hata kawaida, au aje akae au asikae kabisa. Kwa hiyo unaanza kuchukua yale mazingira, itakuwaje?
Mawazo.
Mawazo. Kwa nikatoka pale nilikuwa na mawazo makali sana. Nikarudi nyumbani, mwenzangu ananiuliza mbona uko hivyo? Nikamwambia hapana. Daktari amesemaje? Nikampa ile cheti cha hospitali, akasema majibu ya mtoto wetu ni kwamba ana shida hii. Na hii shida kwa mtoto kwa mujibu wa daktari kasema ni sio shida kuisha. Kusema labda ziko dawa ambazo atatumia mtoto akakaa sawa, hapana. Hii ni shida endelevu. Atakuwa anaishi kwa usimamizi wa hospitali na dawa za madaktari, kwamba watampa dawa ndo maisha yake, na ataishi kwa mazoezi. Maisha yake yote atakuwa anafanya mazoezi. Umeona viungo, kwa maana yuko sawa, maana anaona viungo vyake vimelegea. Basi na mimi pia siko sawa na maana majibu, sikuwa vizuri kabisa. Na hata baba mtu naye baada ya kumpa majibu yale aliyapokea, lakini akakataa, sio kweli. Huyu hawezi kuwa na ulemavu wa hivyo, sio kweli. Sio kweli. Ngambia ndio hivyo, madaktari washasema, na ni madaktari ndio waliosomea. Sasa ukikataa majibu ya madaktari utakuwa sasa umejikataa mwenyewe. Kwa hiyo madaktari kwa sababu wamesema hivyo, basi mimi nikapokea. Kaa namwangalia mwanangu, nawaza mawazo mengi sana, mazingira niliyopitia mpaka kufikia pale, nikawa na mawazo. Nikiangalia mamangu wenyewe, nimebaki na mzazi mmoja tu. Familia yetu wenyewe ushirikiano ule wa kawaida, hata unaumwa kawaida tu, maisha ya kawaida tu umezidiwa, hamna ushirikiano. Leo hii tatizo mimi atanisaidia nani? Mamangu mwenyewe naye ni mtu wa kusaidiwa na maisha ya kawaida, mimi ndio nilikuwa nafanya kazi namsaidia mama yangu. Leo hii mimi napata changamoto kama hii. Na nikiangalia mwanamume naye ana kipato, lakini sio kipato cha kusema labda kitatufanya wote tuishi vizuri pasipo na mimi kujishughulisha. Nikawa nategemea mimi nikipata kidogo na yeye kidogo tunaishi. Sasa tena yeye mwenyewe ndo asimame kama kusimama, itakuwaje? Na je, kama mtoto wangu hatokaa kama daktari alivyosema, atakuwa kubeba tu, mimi nitaishije? Basi tena mawazo pale naishi na mawazo. Lakini mimi kwa mzazi baadaye nakumbuka ilikuwa mida kama saa 8 za usiku, nikamwambia Mungu, nikanyanyuka usiku. Nikamshika mtoto wangu nikamwambia Mungu, wewe ndio uliyemuumba. Daktari amepima vipimo vyake, lakini wewe ndio uliyemuumba huyu mtoto. Daktari anaweza kusema mtoto asiweze kukaa, lakini wewe kwa uwezo wako ukamkali akakaa. Daktari anaweza kusema mtoto tiba haitibiki, anaweza kwa uwezo wako ikaja ikatibika. Mimi kama mzazi ambaye nimemzaa huyu mtoto na anakuachia wewe Mungu. Wewe Mungu ndio mwenye kujua mtoto huyu maisha yake ataishije, na mimi malezi yake nitamleaje, na nini kitafanyika, wewe Mungu ndio nakuachia. Wewe ndio unayejua kila kitu. Na mimi mtoto huyu nimempokea kama mtoto wangu nilivyompokea kwenye tumbo langu na kumzaa na kumnyonyesha mpaka leo hii, na nitampokea maisha yake yote kwa mazingira yoyote atakuwa kwa mtoto nitayapokea, kwa sababu ni mazingira yangu na huyu ni mtoto wangu na ni damu yangu. Basi baada ya kuongea hayo nikakaa nikaa namuombea tu mwanangu, nafanya ibada zangu, na asali, namuomba Mungu, namshukuru Mungu. Maana kuna mazingira anapokuta mengine nitakuwa mshukuru tu Mungu. Huwezi kusema kwamba Mungu akuonea, sababu hapo watu wengine wana majaribu zaidi ya haya. Lakini sasa maisha ya yule mwanamume tena akawa yamebadilika. Mimi nikawa naishi tu, kuna akiba yangu nikwambia nilikuwa nimejiwekea, nikiona mambo yaendi sawa natumia ile akiba yangu. Umeona? Nikiona mambo yaendi sawa natumia ile akiba yangu. Lakini sasa katika mazingira kutaka uponya ya kuhangaika kama mzazi. Kuna siku nikasema, kwa nini watu wakaniambia ujue mambo ya kishirikina haya atakuwa mtoto umchukue umpeleke sijui kuna mtu fulani anasaidia. Na mimi kama mzazi nikasema, baadaye nikasema labda niombe Mungu nimpeleke. Nikachukua ile akiba yangu ndani, nikampeleka mwanangu hiyo sehemu kwa mtaalamu. Mtaalamu akaanza kuongea yake. Upepo mbaya, mashetani, sijui nini, kama unavyojua mambo ya kwa wataalamu. Kwa hiyo ana madudu karibia aina 5 kwenye mwili wake hapo. Mengine imemkaa kwenye ubongo, lingine liko kwenye mgongo. Kwa hiyo yani huyu mtoto ungechelewa kidogo, sio ingekuwaje?
Yaani mtoto wa mdogo kama hivi naye tayari na mashetani tayari.
Tayari ana madudu tayari mengi tena 5.
Kaambia sasa hapo tunafanyaje?
Mm.
Hapa nitakiwa 70,000. Nakumbuka mimi nilikuwa na kiakiba changu nilichokuelezea kile.
Mm.
Kabidi nikasema hamna shida, 70,000 tena mbele ya madudu kutoka ya mwanangu.
Mm.
Haina neno, mimi ninachotaka ni mtoto akae sawa. Kama ni madudu ndo anamfanya yeye hivi basi haina shida. Nikachukua nikamwambia basi nitakuja kesho. Maana siku nilikuwa nimeenda na 10,000 tu. Kesho maana nikachukua kile kikiba changu niweze kumleta mwanangu.
Mm.
Basi nikaenda kuchukua kile kikiba changu, kesho yake nikaenda, ilikuwa ni kisemvule kwa mtaalamu. Fika pale nikakuta kwa ameshajiandaa, kuna vibuyu vibuyu pale, mazingira tayari vibikasi pale. Yaani ya kumtolea tayari yale madudu aliyoambiwa.
Mm.
Baadaye akaja kuona anachukua miwembe ile anamchanja, anamchanja, anamchanja. Wakati mmoja yule akapaka madudu meusi akamshika, anavuta, anashika, anavuta. Akivuta sasa naona tu ni mkono anaweka pembeni.
Mm.
Anavuta anaweka pembeni. Mtoto analia, anavutwa vile.
Anachovuta hakionekani.
Lakini kikioko pale kwenye ndio mbalimbali, mengine hata sijui madudu gani, lakini madudu kama aina tano vile alivyoongea yeye.
Mm.
Na issue ambayo ilikuwa inanipa wakati mgumu ni mkono. Mkono wa mtoto wangu mpaka leo hivi kuna muda unashtuka.
Mm.
Kwa akaniambia madudu akitoka mkono pia utaacha kushtuka na majini yote alikuwa nayo atapotea.
Ah, inashtuka tu yenyewe. Mm.
Kwa alivyotoa madudu akaniambia sasa kuanzia unaona madudu kwa hata mkono nao utaacha kushtuka.
Mm. Mm.
Lakini baada ya madudu kutoka na mimi baada ya kuaga pale kuondoka, lakini bado mtoto mkono wake kwa unaendelea kushtuka kama kawaida.
Mm. Mm.
Kurudi nyumbani mwanangu akapata joto, nikampa dawa. Nikaishi naye, baadaye nikasema nikaendelea tena nikawa nasema mimi sasa hivi siendi tena kwa mganga wowote.
Mm.
Mganga wa mtoto wangu mimi ni Mungu tu, Mungu mwenyewe ndiye atakayemsaidia.
Mm.
Siendi sehemu yoyote na nitaendelea kufuata ushauri wa madaktari walivyonielekeza kuhusiana na dawa na lishe huyu mtoto na vitu vyote ambavyo madaktari wanavyoshauri kufanya nitaendelea kuvifanya na kuomba Mungu kwa ajili ya tatizo la mtoto wangu basi.
Mm.
Lakini maisha yakawa ni magumu mule ndani. Ikafika kipindi mwanamume akaniambia hapo tayari mwaka mmoja na miezi 5.
Mm.
Mwanamume akaniambia mimi yani kiukweli yani hata kama nikiwa natoka kazini nikiwa nakuja huku naona kama nimeshika bastola vile. Yani kama mtu ananishika bastola nenda nenda, lakini si kwa amri yangu kuja. Yani naongea maneno hayo kwamba ukija huku kwamba mtu akushikie bastola, akasema yani sikupendi, yani sikunakuchukia.
Mm.
Yani sikupendi kabisa.
Yaani yeye mume wako ndo akushikia wewe bastola.
Yani akiwa anatoka kazini anakuja nyumbani, kama ni mtu anamshikia bastola nenda nenda, lakini kwa amri yake yeye asije nyumbani kabisa, asije kutuona kabisa mimi na mtoto. Nikamwambia sasa kama mazingira hayo, yani nakwambiaje sikupendi, na kama wewe uking'ang'ania kukaa na mimi, maana ndio kuna wale wanaume wanaolala siku na kushangaa akichukua kisu kwa kuchoma. Kwa hiyo using'ang'anie sana, mimi sikupendi. Nikamwambia basi sawa, mimi siwezi kukang'ania, ila kama unataka kuachana mimi sawa.
Mm.
Na vipi kuhusu mtoto? Na mtoto ana changamoto kama hii. Oh, mimi kuhusu mtoto nitahudumia.
Mm. Mm.
Haina shida yoyote, mtoto nitahudumia.
Mm.
Basi hapo ndo ndipo akaamua kuondoka, akachukua vitu vyake akaondoka. Alivyoondoka kwa maisha yangu, nikabaki mimi na mtoto wangu sasa.
Mm.
Lakini kaniambia atanihudumia.
Mm.
Niwe naenda kuchukua pale huduma dukani kwake. Basi kweli mimi nikiwa kifika muda wa asubuhi kumekucha, naenda pale dukani kwake, nafuata huduma ya mtoto. Siku ya kwanza akanipa, nikaenda siku ya pili akanipa.
Mm.
Nikawa naona sawa, kama mimi anipendi sawa, lakini kama sababu huduma anatoa mtoto itanisaidia.
Mm.
Siku ya akatoa kama wiki moja hivi matumizi. Siku inayofuata nimeenda, ananiambiaje, afu usione kuja kuja na wewe paka wako. Kwanza mimi sio benki na kuanzia leo sina huduma yoyote nitakayoitoa tena kuhusu mtoto. Na usinifuatilie.
Mm.
Kafuatilie ndugu zako wakusaidie, sio mimi, mimi sina msaada na wewe tena. Baada ya kuongea nikamwambiaje?
Mm.
Hasa kama ndugu zangu niwafuatie, kwani ndugu zangu ndio nimezaa nao huyu mtoto?
Mm.
Wewe ndio baba wa huyu mtoto, anakuwaje tena unaniambia maneno kama hayo? Na kama wewe umeamua kuachana na mimi, kwa nini usimsaidie mtoto na changamoto alizonazo?
Mm.
Nakwambiaje usiniongelee na wewe paka wako hapa.
Mm.
Kabla niondoke. Kwa hiyo baada ya hapo ndo maisha yakawa yamebadilika.
Mm.
Mwanamume akawa amebadilisha maisha kwa staili hiyo, hakuna huduma yoyote, sikuwahi kupata tena chochote kutoka kwake.
Akawa yeye yani amekatisha kila kitu.
Akawa amekatisha kila kitu. Hapo kumbuka mwanangu tayari ana mwaka na miezi yake.
Mm.
Na kumbuka tayari na mimi mwenyewe sina shughuli yoyote ambayo nashughulika nayo, niko nahangaika na mtoto.
Mm.
Kwa hiyo sikuwa tena na msaada wowote.
Mpaka sasa.
Mpaka sasa. Na kuhusu mawasiliano alikata kabisa mawasiliano na mimi, aliniblock kila sehemu, na ile sehemu ambayo nilikuwa naifahamu ambayo anafanyia biashara, aliamua kabisa kuondoka lile eneo, na mpaka sasa sijui wapi alipo na maisha gani sasa.
Mm.
Wala ndugu zake nani?
Wala na baada ya yeye kuniondoka, nilienda kwa ndugu zake pia nikawahadisia kila kitu na nikaenda yaani kutaka kuona watanisaidiaje, lakini nao ndugu zao walisema kwamba hata wao hawajawaaga kwamba naenda wapi, na wanashangaa tu pale eneo lake biashara ametoa.
Mm.
Kwa hiyo hata wao jinsi ya kunisaidia wanashindwa, kwa sababu hata wao jinsi ya kumtafuta wanashindwa, hawana namba za simu za hizo ambazo anazo saa hizi, na hata alipo pia hawajui yuko wapi.
Hata hao ndugu zake nao wanashindwa kutoa msaada kwako, maana ni mtoto wao pia.
Na wao pia yaani walichokiongea wao kwamba sisi kwa kusema tutakusaidia na hiyo changamoto na wewe ni ngumu sana. Tena hasa nilimpata mtoto wa mjomba wake ambaye ndio mimi nilikuwa namfahamu sana, ambaye nilikuwa naendaga sana pale, ambaye mimi mwenyewe pia nina familia yangu na watoto wangu wako shule wanasoma. Napitia wakati mgumu kuhangaika madaftari, nguo za shule, wengine huyu ana ada yuko sekondari, yuko sijui kwenye sekondari ambayo ya private. Kwa hiyo mimi kusema nitakusaidia kiukweli sio kweli. Si nikakuahidi kitu afu baadaye kinakuwa kinaenda tofauti. Labda cha kukusaidia mpeleke kituo cha watoto yatima, mtoto akalelewe huko na wewe angalia maisha yako mengine. Sasa mimi nikimwangalia mtoto wangu na mazingira alionayo, mtoto wangu ana matatizo.
Sasa kwa nini apelekwe kituo cha watoto yatima wakati wazazi wake wapo?
Labda kulingana na mimi maisha ambayo ya kuishi naye, kama ni changa yule alichokiongea mtoto shangaza kwamba kama unashindwa kuhangaika naye kumlea, kama una uwezo mpeleke kwenye kituo cha yatima.
Na kwa upande wa ndugu zako wewe?
Nimekuja tena unarudi toka upande wa ndugu zangu. Upande wa ndugu zangu nilijaribu kumtafuta mjomba wangu ambaye ni mjomba wa familia. Maana kila familia inakuwa na kiongozi. Nilimtafuta mjomba wangu nikamuelezea, na mengine anayafahamu, na ambayo mengine ya maisha ya kawaida baba alivyoondoka yule ambaye alinikimbia, nikamuelezea kwamba nilikuwa naishi hivi na hivi, lakini kwa sasa huyu mwanamume kashanikimbia na mtoto ndo huyu, maisha ndo haya nayo na mazingira ndo haya nilionayo.
Mm. Mm.
Nyumba ni ya kupanga, natakiwa kodi, maisha ya mtoto anatakiwa apate lishe yake kama kawaida, mwenyewe natakiwa kula, natakiwa maisha mengine yafanyike.
Mm.
Sasa nafanyaje? Mjomba alichoniambia akasema ngoja nitaambia wenzio, tuone watakusaidiaje. Mjomba sijui aliwaambia wenzangu, baada ya kuambia akasema kila mtu kadai kwamba ana matatizo yake. Kila mtu kadai, anaambiwa na mimi na matatizo yangu na mimi na matatizo yangu. Kwa hiyo hakukuwa na mchango wowote uliotoka kwa familia kusema kuna mchango ulitoka kwa ajili ya changamoto yangu ambayo naipitia, au kuna ndugu ambaye alikuwa kipaumbele kwangu kuhakikisha nafanyaje, naishije, na kula nini. Kiukweli hakuna kitu kama hicho. Natambua kama nishakwambia baba yangu alishafariki siku nyingi kabla mimi sijazaliwa, na mzazi wangu mimi ni mwenyewe anataka kusaidiwa, na mimi ndio nilikuwa namsaidia kuhusu maisha yake ya kawaida, kumtumia labda hela vile nilikuwa nafanya kazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hana msaada tena wowote na hawezi kunisaidia chochote.
Sasa changamoto hasa ambazo za mtoto sasa hivi ni nini?
Changamoto ambazo sasa zipo nazo za mtoto, kwanza mtoto wangu sasa hivi nipo nafanya Muhimbili matibabu, na maana na kliniki Muhimbili,
Mm. Mm. Mm.
na pia kuna lishe ambayo kaandikiwa na daktari kwamba anatakiwa atumie lishe gani, kwa sababu huyu mtoto ana miaka 3 sasa hivi, lakini hana uwezo wa kula hapo unavyomuona, awe yani kula ugali au ndizi au viazi hawezi.
Mm. Mm.
Yeye anakula uji tu na maziwa,
Maziwa kwa maana bado ananyonya.
maziwa ya ng'ombe namchemshia.
Mm.
Hata usiku anavyoamka kabla hajaanza kula nampa maziwa, hivyo ndo anakuwa anaweza kidogo kupata usingizi.
Mm.
Kwa hiyo sasa na maziwa anaishi kwa siku ya maziwa ya shilingi 2000. Kwa kila siku akisha anapata maziwa ya shilingi 2000.
Mm.
Akikosa maziwa ndio siku nyingine na mimi kwa sababu sina chochote na kazi sina, umeona, maziwa anakuwa anakosa.
Mm.
Sasa maisha sasa hivi naenda ambayo unaishi nayo, unaweza kwenda hospitali kule siku unapata dawa zinakuwepo. Siku nyingine pale hospitali unaambiwa dawa hamna, zimekwisha. Na unabaki na karatasi la dawa, unatoka nalo saa tayari dawa hamna, zimeisha. Unatoka na karatasi la dawa unarudi nayo huku. Ukija nalo huku ukienda pharmacy kuulizia dawa za watoto ni gharama sana.
Mm.
Dawa nakuta gharama. Napataje dawa? Naishije? Nikawaza namna ya kuishi, nafanyaje na mtoto kama hivi napata shida. Basi kama inaanza kuhangaika kwenye mitaa, napita kwenye nyumba hadi nyumba. Na naomba msaada na makaratasi yangu ya dawa wakati natembea nayo. Wakati mwingine nakutana na mtu ananisaidia makaratasi ya dawa, naenda ananunulia dawa. Anapata mtoto. Lakini sasa kumbuka akipata dawa anakunywa, muda mwingine zinaisha. Anatakiwa apate dawa nyingine. Pale ndo naanza kuhangaika, kubeba mtoto, kuhangaika, kutafuta msaada huku na kule. Mtoto tayari ni mkubwa sasa hivi. Natembea naye unakuta saa nyingine unatembea mbali mrefu bado hujapata hata msaada. Hujakuta hata mtu akusema atakusaidia chochote. Umeona?
Bado unaishi kwa nyumba unatakiwa kodi. Kodi inavyoisha unaanza kuhangaika, utafute huku, uhangaikie huku. Kwa hiyo nimehangaika sana na nimetoka nimeenda sehemu nyingine za kutafuta tu msaada, sehemu nyingi nishapita, umeona, lakini bado sijafanikiwa
Aisee, pole sana.
kitu hicho.
Kwa sasa kubwa zaidi ni hiyo kliniki na lishe na dawa labda.
Yaani hapa nilipo, changamoto kubwa ambayo inanipa wakati mgumu, kwanza maisha ninayoishi ni ya kupanga. Pale ninapoishi kodi napata wakati mgumu sana nianze kuhangaika kuomba kufanyaje. Na kingine, mtoto wangu anaishi kwa mazingira ya dawa. Dawa ni changamoto sana, pale ninapokosa dawa nakuwa napitia wakati mgumu sana. Na pale mtoto anapokuwa anakosa dawa anakuwa analia kama vile unakuta analia, analia vile usiku na mchana. Anakuwa anapitia maumivu makali, sijui maana unakuta anashtuka, ni analia, analia. Kwa hata mimi pia kuna muda nakosa usingizi kabisa, usiku muda wa kulala nabembeleza mtoto, asubuhi nikiamka mtoto analia. Muda mwingine na mimi kichwa kinaniuma. Yaani hapa nilipo yenyewe kichwa changu hakiko sawa. Kichwa changu hakiko sawa kabisa kwa sababu najikuta nakosa usingizi. Yaani usingizi wa kulala kama anavyotakiwa binadamu alale, mimi sina kabisa.
Pole sana.
Wakati mwingine dawa zina kama hivyo, dawa unahangaika kupita mitaani, unatembea, muda mwingine jua kali, unahangaika na mtoto kutafuta msaada. Kwa hiyo ninayopitia ni magumu magumu mno. Kuna wakati nawaza labda ningepata hata msaada, nikapata hata basi msingi tu, nikafanya biashara mimi mwenyewe, nikasema sasa nina biashara yangu, hata kama mtoto wangu yaani nakaa na mtoto wangu hapa, nimemweka hapa mtoto wangu nafanya hii biashara. Ambapo hata hizi changamoto nyingine za maisha ya kodi, maisha ya dawa ya mtoto wangu, vitu vingine ninavyovipitia ni vigumu, labda vingeniondoka katika maisha yangu, au labda vingekuwa vina nafuu kwa namna moja ama nyingine. Lakini hapa ninavyoongea, maisha ninayokutana nayo ndo kama ni uhalisia.
Aisee, pole sana. Na mimi nikupe tu matumaini kwamba kuna watu watakusapoti na kila kitu kitakuwa sawa tu. We jikaze, jikaze sana. Pole sana.
Kuna wakati mwingine nawaza maisha haya nitaishi nayo mpaka lini? Nani amgani nitamsaidia mtoto wangu?
Pole.
Na mbona mimi nayapitia haya, na hata ndugu pia anashindwa kunisaidia kwa chochote. Na mimi nitamsaidia mtoto wangu?
Pole, pole sana.
Na nitapita mtaani mpaka lini? Nitaombaomba mpaka lini kutafuta msaada mwanangu kupata dawa? Mtoto wangu anaishi kwa maziwa, maziwa hamna, uji saa ingine nakosa hata uji wa lishe, nampikia uji wa kawaida.
Pole sana.
Najikuta napitia magumu sana. Sielewi ni wapi nitakuja kukosa kupata msaada. Hata watu wengine ambao watakuwa wananiona, watakuwa wanaona kabisa ni namna gani, na labda wengine hata nishapitia kutafuta msaada. Nimehangaika sehemu nyingi sana, nimetembea sana kutafuta msaada. Mimi mzazi, kuna muda mwingine sipendi kumwona mwanangu anapata tabu, anakosa dawa. Naumia sana kumwona mwanangu analia, anakosa dawa, naanza kuhangaika mtaani kutafuta msaada. Nachoka, natembea umbali mkubwa, jua langu, mvua yangu. Wakati mwingine napata dawa kidogo tunaisha, naanza kuhangaika tena, chakula shida, ni kila kitu katika maisha yangu ni changamoto.
Pole sana. Mungu yupo atakusimamia na kila kitu kitakuwa sawa. Usijali. Usijali. Kuwa tuna matumaini na Mungu atakusaidia. Mungu huwaga hatuachi hivi hivi. Kwa hiyo mimi ni kuendelee tu kukupa pole, lakini nikupe matumaini kwamba kila kitu kitakuwa kiko sawa. Pole sana, jikaze. Kwa kama ambavyo tumesikia story ya mama hapa na yote ambayo ameyazungumza, kubwa zaidi changamoto ambayo anapitia sasa hivi ni kwamba anahangaika peke yake na mtoto bila msaada wa ndugu kwa upande wa mtoto wala kwa upande wake. Na kama ambavyo tunaona hali ya mtoto jinsi ilivyo, mtoto anaumwa na nilimkuta akiwa katika hali ya analia vibaya kuliko kawaida, na ni kama hivyo unavyoona huwa anashtuka na analia kwa nguvu. Kwa kubwa zaidi ni mtoto huyu anaishi kwa gharama, yani kwa dawa ambazo huyu mama hawezi yeye mwenyewe kuzihendo kwa sababu hana kazi na anaishi nyumba za kupanga. Mtoto anahitaji gharama nyingi sana na bila msaada wowote. Kwa hiyo nikaona si mbaya kuweza kushirikisha na nyinyi ndugu zangu kuweza kuangalia tunamsupport kwa namna gani dada yetu hapa au ndugu yetu hapa kwa namna yoyote ile, ili kuweza kuhakikisha naye basi mtoto wake naye anapata angalau amani kidogo na angalau awe na furaha kama mimi na wewe ambapo tupo hapo. Kila mtu ana matatizo, lakini matatizo huwa tunazidiana. Kwa hili la dada, mimi ningeomba tushirikiane kwa pamoja, tuweze kumshika mkono na ili aweze kupata msaada zaidi, kwa sababu huyu ni mtoto ambaye anateseka, hajawahi kupata furaha katika maisha yake, na hata mama mtu mwenyewe hakuwahi kupata furaha na mtoto wake. Kwa hiyo basi anaweza sawa asimalize moja kwa moja matatizo yake, lakini angalau kwa uchache basi tuonyeshe ile support. Mama ni mpambanaji, lakini anakosa support. Kwa hiyo tunaomba kwa niaba yake, mimi naendelea tena kuomba tuweze kumsupport ndugu yetu. Shida ni kwa yeyote ule, lakini pia kutoa ni moyo, basi unaweza ukamsupport kwa chochote. Una namba ya simu
Ndio.
labda ungehitaji hapo, ili kwa yeyote ambaye ataweza kaguswa, labda atataka kusupport kwa kitu chochote, ushauri wa kimatibabu, kidaktari, na au labda hata na vitu vingine vyote.
Namba yangu ya simu ni 0714 76 47 76.
Rudie tena.
0714 76 47 76.
Rudie tena mara ya mwisho kwa yeyote ambaye atakuwa hajasikia.
Ni 0714 76 47 76.
Sawa, natumaini tutaonyesha basi ushirikiano kama ambavyo huwa tunaonesha kwa ndugu zetu wengine na katika matukio mengi ambayo huwa tunatokea na kusapotiana. Mimi ningeomba sana na ninaendelea kuomba sana nije tupate mrejesho mzuri sana wa huyu mtoto akiwa katika angalau hali nzuri, ama huyu mama pia naye akiwa katika angalau hali nzuri ambayo anatakiwa kuishi binadamu kama ilivyo mimi, wewe, yule na mtu mwingine, angalau na yeye apate amani ya moyo na furaha. Asante sana.